Sisi hatuna vita na watoto, hatuna pingamizi na watoto na wanafunzi wote kote nchini, maana wao wanaonyesha talanta yao. Ndio maana tamthilia ile hatukuipinga, imefika kile kiwango. Lakini vile vile tuko na jukumu, huyu anayefanya uchochezi kutumia watoto, huyo ndio tuko naye na issue naye, na si mwingine ni aliandika tamthilia ile. Maana kwa mfano, sawa, amesema alikuwa ameenda kufanya rehearsals. Kisheria wana access shule kuanzia saa 2 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 10 usiku, saa 10 jioni. Saa 3 usiku unafanya nini katika shule ambao ni watoto wa kike wamewekwa hapo bila fursa, bila clearance? Mazoezi yale utaka kufanya, ulikuwa na wiki nzima, ulikuwa na mchana mzima, mbona hukufika ukaja ukaangalia ukarekebisha pale unapotaka? Kwa hivyo alikuwa anatakaje tuhatarishe maisha? Maana sio watoto wa Butere peke yao walikuwa katika ile shule, kulikuwa na watoto wengine kutoka shule nyingine. Wazazi wao wangeona vipi wapate habari kulikuwa na mwanamume katika bweni la watoto wa kike usiku? Angelaumiwa ni nani? Tungelaumiwa sisi wa serikali ambao tuko na jukumu la kulinda haki na kuhifadhi heshima ya watoto haswa wa kike. Kwa hivyo tusichanganye mawili ya siasa kando, na namsihi ndugu yangu Cleophas Malala, tafuta uwanja mwingine na watu kiwango chako kucheza nao siasa. Usituharibie watoto, usituharibie watoto kusukuma ajenda yako. Kama ni Rais William Samoei Ruto na vita naye, unajua kumpata. Kama ni viongozi wengine wa kisiasa, kiwango chako, umri wako, level yako, patana na wao. Hatutakubali utuharibie watoto, na sio wa Butere peke yake, wa Kenya nzima. Hatuna shida tamthilia. Cleophas Malala, andika na andika hata zaidi, chapisha, chapisha hata zaidi, lakini usipite mipaka ya kutafuta umaarufu kutumia watoto.
Kwa kutumia watoto.